Wimbi la tatu la maambukizi ya COVID-19 linaonekana kusambaa kwa kasi huku kaunti zikiathirika pakubwa. Viongozi pia hawajasazwa katika wimbi hili la tatu. Hii leo gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi amethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo huku visa 370 vikirekodiwa kati ya Januari na sasa katika kaunti hiyo. Tuangazie mambo yalivyo kuhusu maambukizi hayo mashinani. Maambukizo homa ya korona nchini inaongezeka kila uchao. Tangu kuwepo wimbi la tatu, idadi ya wanaofariki pia inaongezeka. Katika kaunti ya Meru, visa 370 vimerekodiwa kati ya Januari na sasa, huku wanaougua wakiwa 137. Kuna wagonjwa 58 katika vyumba vya wagonjwa mahututi na 70 wanaojiuguza nyumbani. Ni wazi kuwa idadi ya wanaougua imeongezeka kwa kasi ikizingatiwa kuwa mwezi wa Januari kulikuwa na visa vitatu tu vya homa ya korona. Kulingana na waziri wa afya kaunti hiyo Michek Mutuma, miongoni mwa walioambukizwa ni gavana wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi ambaye sasa amejitenga. Kiraitu ni miongoni mwa Wakenya zaidi ya 28,550 ambao kufikia sasa wamepewa chanjo ya korona.
This wave now is very strong. It is here with us, and I want to advise all the people of Meru to take all the precautionary measures given out by the Department of Health.
Katika kaunti ya Nyeri, kasi ya maambukizi ni asilimia 25 ambayo ni ya juu kushinda ya kitaifa ambayo ni asilimia 17. Jambo hili limemlazimu Gavana Mutahi Kahiga kuahirisha kwa muda mikutano ya umma kwa muda wa siku 30 na mafunzo katika kaunti hiyo.
All food handlers must be retested and certified to be COVID-19 free. We had vaccinated 485 Nyeri people, me being one of them. And we do expect that moving forward, the uptake has been very good.
Katika kaunti ya Nakuru, vita dhidi ya wanaokiuka masharti ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 vimeanza. Kamishna wa Rift Valley George Natembeya amesema timu ya maafisa kutoka vitengo mbalimbali itahakikisha kuwa masharti hayo yanafuatwa vilivyo, haswa kafyu, kutokuwa na mikusanyiko ya umma na kuvalia barakoa. Kufikia sasa katika eneo la Rift Valley, karibu vyumba vyote vya wagonjwa mahututi vimejaa na zaidi ya watu 500 wanajiuguza nyumbani. Kwingineko, kaunti ya Kiambu inaendelea kupambana na hali hii. Hii leo mwakilishi wa wadi ya Muguga Eliud Ngigi ambaye alifariki kutokana na korona katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta Jumatatu usiku amezikwa nyumbani kwake eneo la Shura, eneo bunge la Kabete. Viongozi wengi walimiminia sifa kwa utendakazi wake haswa kuhusiana na maendeleo katika wadi ya Muguga. Mazishi hayo yalihudhuriwa na wachache kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kuzuia maambukizi ya COVID-19. Aidha, madiwani kadhaa waliotagusana naye walikuwa wameenda karantini.